Yes, mambo vipi, karibu tena RodLine hapa, na leo tutazungumzia SMM panel, Social Media Management Panel, ambayo watu wanatumia kuongeza followers. So mwisho wa video hii tutakuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kama hiki ambayo ni script tayari, nitakuonyesha jinsi gani ya kuihost kupitia RodLine Host. Lakini uzuri ni kwamba ukilipia RodLine Host kuhost kwa ajili ya hii business, nadhani hii script utaipata for free. So utaipata for free na video ya maelekezo utaipata for free, then baada ya hapo wewe ni kuenjoy. Kwa mfano hii ni dashboard ya user ambayo ni mteja, ndio inavyoonekana design kama hii, ambapo kwenye add fund tuna mifumo mbalimbali ya malipo. Kwa hiyo utachagua uko sehemu gani na unataka kulipia kwa mifumo gani, ikiwemo Flutterwave ambayo inafanya kazi hapa Tanzania. Lakini pia tukirudi kwa admin dashboard pia inaonekana design kama hii. Umeona? Hii ndo admin dashboard ya real admin sasa. Yaani wewe kama ni owner, hii ndo dashboard yako ambapo una uwezo wa kubadilisha kila kitu. So nilikuwa nasema kwamba mfano kwenye manage themes hapa kuna themes aina tofauti tofauti. Kwa mfano ukiselect hii hapa, ukaactivate hii hapa new theme, labda hii ya blue badala ya white ambayo nilikuonyesha. Ukija hapa kwa user, ina maana hii tukirefresh of course ita change, itakuwa blue. Umeona? Yeah. So hizi features zote utakuwa nazo na utaitumia hii script, itakusaidia kwa ajili ya kuanzisha biashara yako ya SMM panel. So the only thing ya kufanya ili uweze kupata hii script free ni kwamba lipia package ya RodLine Host. Nadhani maelekezo yapo kama unavyoona kwenye video. So thank you, let's go. Kama nilivyosema kwamba tunatumia RodLine Host kutengeneza hii social media management platform, na kitu ambacho unakifanya cha kwanza ni unatembelea RodLine Host hapa, then ukishafika hapa utaona zipo packages tofauti tofauti hapa. Wewe utalipia hii hapa ya 125,000, of course ndo iko powerful na itabeba hiyo business vizuri au itabeba hiyo platform vizuri bila kuwa na downtime. Then ukishachukua hii hapa utabonyeza buy now, okay. Then hapa uta search domain yako ambayo unaitaka, labda tuseme labda logins.tz.com for example. Ninachukua hii, then hapa nitachagua extension yake ni .com. Kwa hapa naweza nikatoa hii hapa nikabakiza hivi logins.tz.com, nita click check, ita check system itaniambia ipo. Sasa wewe ukinunua kwa 125,000 domain utapata free. Hapa ni 40,000 lakini utapata free. Kwa utabonyeza continue. Yes, so utabonyeza continue, then ita load, itakuja hapa. Wewe utabonyeza tena continue. Yeah, itakuleta tena hapa. Wewe utabonyeza tena continue. Haya, itakuja hapa sasa kwenye kujaza, utajaza taarifa zako hapa, first name, last name, utajaza kila kitu hapa, then utaweka password yako hapa ambayo utakuwa unatumia ku login, then utabonyeza complete order. Ukibonyeza complete order utakuja mfumo wa malipo ambao utakuruhusu ulipe kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Wewe utalipia pale. Umeona, ukishamaliza kulipia utapata access ya kulogin kwenye cPanel. Okay? Yep. So ukipata access ya kulogin kwenye cPanel, labda tuseme mimi ni login hapa. Tuseme ni login, okay. Kwa ni login kwa kutumia hii account ya demo, then nitabonyeza login na nitakuwa nimesha login. Umeona, hii ndio dashboard. Then ukishaona dashboard hapa kuna option ya login to cPanel hii hapa. Kwa utapata service hosting ulioinunua, lakini pia utapata domain yako inakuwepo ambayo umeinunua. Then unabonyeza login to cPanel au hapa login to cPanel. Then sasa inafunguka cPanel hii hapa. Sasa sisi ndo tunaanzia hapa kuanza kuipublish au kuiupload hiyo cPanel yetu. Okay? Hiyo social media management panel yetu. Lakini kama nilivyosema utapata free endapo utanunua RodLine Host. Kwa wale ambao utanunua RodLine Host nitawapa hiyo script free. Of course I'll give it for free. Kwa hiyo utaipata free na utatumia kwa ajili ya kazi zako. So ukifika hapa sasa, kitu ambacho nakifanya, script yako utakuwa umeshai download, utakuja sehemu ya files, then utabonyeza files, ita load, then utakuja hii folder imeandikwa public HTML hii hapa. Umeona hii public HTML au inakuwa hapa public HTML, then Unachofanya utakliki, utaifungua, uta double tap, then itakuleta hapa hivi. Kwa sasa hivi hamna faili yoyote. Kwa hiyo utabonyeza hapa upload, utabonyeza hapa hivi upload, then ukishabonyeza upload itakuja itakuletea hapa. Then utakuja kutafuta ile script yako. Mimi script yangu ile ipo kwenye hii hapa. Yes, hii hapa. Kwa hiyo nitai-upload hapa, ita upload sasa. Kwa hiyo itaenda ni MB 46 tu. Kwa hiyo kulingana na internet speed yako itachukua muda mrefu au muda mfupi. Kama ni mara yako ya kwanza pia kuangalia video za RodLine, kumbuka kusubscribe. Nadhani utaenjoy sana kuangalia video zetu kwa sababu tunajitahidi kutoa vitu ambavyo ni adhimu sana na vitu ambavyo watu wengi wanahitaji. Kwa hiyo wale ambao wali request hii video nadhani nimewafikia. So it takes some time ku upload kama unavyoona, tuipe time kidogo, then ikimaliza tutaendelea na hatua zinazofuata. Yes, so unaona imeshamaliza kuupload. Ikishamaliza kuupload, hakikisha mpaka inakuwa kijani hapa. So utaipa time pia ita change kutokea kwenye hii hapa itakuwa kijani. Ikishakuwa kijani basi hapo ndo utaendelea, kwa sababu hapa inakuwa bado haijawa fully uploaded. Kwa hiyo imeupload ndio, lakini bado haijawa validated. Kwa hiyo utaipa time, itakuja itabadilika rangi, itakuwa kijani. Okay? Kisha kuwa kijani basi ndio tutabonyeza go back. Watu wengi naona walikuwa wanapata changamoto ikifika hapa, wanaona imekamilisha, kwa hiyo wana stop, na wakistop baadaye wanakuja kugundua kwamba haiko vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu anasema I say, nimemaliza kuupload lakini nikirudi nikigo back sioni mpaka upload tena. Hiyo ni changamoto kwamba ikishafika 100% inabidi tubadilishe, tuiruhusu ibadilike rangi hapa iwe kijani. Ikishakuwa kijani sasa hapo ndo tunakuwa tuna uwezo wa kuendelea na hatua inayofuata. Kwa hiyo tusubirie kidogo tu iwe kijani, na ina take time kidogo kulingana na response ya server ambayo tuko tunatumia, lakini kwa RodLine ina take haraka zaidi, inachukua muda mfupi sana kubadilika state hii hapa. Yes, so hapa tumeshafikia hatua nzuri, imeshakamilika. Kwa hapa nitabonyeza go back. Nikigo back utaona faili yetu hii hapa. Then unachokifanya sasa unabonyeza extract hapa. Unaona ukija hapa hivi kuna hii button ya extract hii hapa, au unaweza uka right click hapa ukaona hii ya extract pia iko hapa. Kwa hiyo una click extract, unahakikisha kwamba una extract kwenda kwenye public HTML. Kwa hiyo nita click extract, then ita extract file zetu. Okay? Yep, imeenda vizuri. Sasa kuna kitu kingine hapa. Baada ya kuextract umeona kuna folder nyingine imekuja. Kwa hiyo tutafungua hii folder, tutakuta pia zip file hii hapa nyingine, ambapo kuna kwanza hii ya SMM matrix.sql, hii ni ya database. Kwa hiyo ukifika hapa unaweza kai download kwa sababu hii tutaitumia baadaye. Kwa hiyo nimei download kutokea hapa, unaona hiko hapa, sawa. Then tuta click tena hii hapa ya pili, tutai extract pia. Okay? Tuta extract hii. Yes. So yeah, imeshakuwa extracted vizuri sana. Kwa hiyo tukirefresh hapa tutaona folder nyingine ya nani? Ya SMM matrix hii hapa. Kwa hiyo nikifungua hii tutakuta tena hii ambayo tume extract hii hapa. Then tukifungua hii ndio ina files ambazo tunazitumia kwa ajili ya panel yetu. Umeona? Folder zote hizi hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa tutabonyeza hapa select all hapa. Umeona? Hapa select all. Umeona? Kwa hiyo tukiselect all tutachagua kila kitu, umeona? Alafu hapa kuna button ya move hii hapa. Tutabonyeza move files, then itatuletea kitu kama hiki. Umeona? Kwa hiyo tutafuta hivi vyote tubakize /public HTML hivi. Maana yake nini? Ni kwamba haya mafaili yote tunayahamisha yawe kwenye public HTML. Sasa hii public HTML hiyo ndo aga ni domain, tuseme yani ndo inawakilisha domain yako. Kwa mfano mimi nimetumia rogens.online. Sasa ile rogens.online ndo inakuwa hii slash ndo files za website zinafuatia. Kwa hakikisha uweke hapa. Ukisipoweka hivyo website yako haitafanya kazi. Kwa hiyo nitabonyeza move, umeona faili zote zimemove. Tukirudi hapa tukafungua hapa, nikifungua public HTML, unaona sasa faili zake hizi hapa. Hizi hapa zote ziko vizuri. Japo unaona ile nani zip file ambayo tulitumia na ile folder ambayo tulitoa vitu sasa hivi iko empty.
Yeah, hii hapa ndio iko empty of course. Yep. Lakini sasa hivi zinafanya kazi. Sasa hii inakuwa ni hatua ya kwanza. Ukishaona kwamba faili zako ziko kwenye public HTML, hii inakuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa tunahamia kwenye kuset database. Kwa hiyo nitarudi tena hapa kwenye cPanel yangu, naweza nikabonyeza hii logo ya cPanel hii hapa, itanipeleka kwenye homepage ya cPanel ambapo ni hapa. Umeona? Tutashuka hapa chini hapa kwenye manage database. Nitabonyeza hapa manage database, then itafunguka hapa. Tutatengeneza database mpya. Sasa hii database niite labda SMM, SMM ndio nimeita hivyo jina. Kwa hiyo utaita jina lolote ambalo unataka wewe. Then nitabonyeza create. Imekuwa created, added the database SMM. Tutabonyeza go back. Kisha go back hapa kuna option inaongezeka hapa chini, umeona hapa. Unashuka hapa tena, hizi unaziacha. Hizi ni database nyingine za website nyingine, ndio maana sijazizungumzia. Lakini kama ukinunua hosting mara ya kwanza utakuta hapa hakuna kitu. Lakini mimi nitashuka hapa, utatafuta hii option imeandikwa database users, uta create user database. Unaweza ukaipa tena jina hilo hilo, mimi user nitampa pia hiyo hiyo SMM. Then password utaandika password yako ambayo unaitaka. Yep. So hiyo ni password ambayo mimi naitumia ya database. So utaandika hii password, inabidi uikumbuke kwa sababu tutaitumia tena baadaye. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaikumbuka. So nitabonyeza create, ambapo tuna create user. Haya, user ambaye named SMM has been created successfully. Haya, tutarudi sasa. Unashuka hapa chini kabisa, huku chini kuna sehemu ya kuconnect user na database ambayo ni hapa imeandikwa as add user to the database. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitachagua ile database user, lakini nitabonyeza tena hapa, nitachagua database. Umeona? Nitabonyeza add user to the database. Kwa hiyo nikiklik hapo, umeona? Kwa hiyo user ya database tunaita SMM na database user ni SMM na database name ni SMM. Kwa hiyo utabonyeza accept all privileges. Privileges hizi zinafanya kazi ambayo ni kwamba mtu akija kufanya chochote labda yani ile general control ya data kwenye database ndo hii hapa. Kwa hiyo mimi nitakliki make changes, database tumekamilisha. Okay. Sasa tutarudi tena home, unaweza kubonyeza hapa tools, hii hapa tools, kurudi home hapa, then nitatafuta tena hapa muda ule tulitumia hii hapa database. Sasa hivi tutatumia hii hapa PHP MyAdmin. Kwa hiyo utakuja uta click hii PHP MyAdmin ili tuweze kuona database ambayo tumecreate. Kwa hiyo nikifungua hapa italeta PHP MyAdmin, then ita load, itanifungulia option ya database. Kumbuka tulitengeneza database ambayo inaitwa SMM, umeona hii hapa. Umeona? Sasa ambacho nakifanya nitabonyeza hapa. Nikibonyeza hapa ina maana nimeiselect hii database. Kama unakumbuka kuna muda ule tulidownload hii SMM matrix.sql ambayo ndo tables za database. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu ya import, then utabonyeza choose file, ambapo utaenda kutafuta ile file ambayo umeidownload. In this case ni hii hapa. Then nitabonyeza hii, then nitabonyeza open. Umeona imekaa hapa. Then nitakuja hapa nitabonyeza import. Very simple. Umeona? Very very simple. Ita take some seconds kukamilisha. Umeona RodLine host iko very faster. Kwa hiyo umeona hizi data tables zimeshaingia. Kwa hiyo kama zimeshakubali hapa, tunarudi tena kukamilisha hatua ya mwisho kuconnect na database, ambayo tunakuja hapa kwenye SMM panel. Kama unakumbuka au kama umesahau jinsi ya kufika, unarudi hapa kwenye files hapa. Umeona tunatafuta option ya file manager hii hapa, then unafungua file manager, then inakuletea hizi. Kumbuka faili zetu muda ule tuliziweka kwenye folder ya public HTML. Kwa hiyo nitafungua folder ya public HTML, then tutakuja kuseti database yetu ifanye kazi. Sasa jinsi gani ya kuseti? Hapa kuna kwa na faili ambalo linatumika kuweka taarifa za database. Na hii script of course imetengenezwa kwa kutumia Laravel. Sasa Laravel waga ina file inaitwa environment file.env, env, ambayo hiyo env ndo tunaitumia kwa ajili ya kuset database. Lakini hapa haionekani. Unachokifanya, unakuja sehemu ya hapa option ya setting, hapa setting, una click hapa, then itakuletea hiki kibox. Hapa chini umeona kimeandikwa show hidden files, ambapo ni dot files.
Zile dot files ambazo labda ni .com au .nini zikiwa kwenye server huko kwenye hosting huwa zinajificha. So unabonyeza hapa show, nikibonyeza show hidden files then nika save, ina maana obviously ile nani access ya database itakuja hapa, itaongezeka ambayo ni .env file. Umeona? Yep. So let's check it out. Yeah, so ukicheki unaona kwamba kuna hii file hapa, ndo nilikuwa naitafuta hii hapa .environment file hii hapa. Ukija hapa ukawa ukidisable hii hapa show hidden file then ukasave hiyo .environment file unakuwa hauioni. Kwa hakikisha kwamba unaiona. So nita show up hapa then nita save then tutaiona hii hapa hii. Then uta right click then utabonyeza edit, alafu itakuja hapa utabonyeza tena edit, then itakuja sehemu ya kuset database, okay? Hapa. So yeah. So itakuja itakuletea baadhi ya vitu tofauti tofauti hapa. Kwa mfano hapa database name Games Arena, labda nitasema RodLine SMM. Unaweza kaandika jina la website yako, sawa. Hizi zilizobaki zote ni demo, ni default. Wewe ambacho utakuja kujaza utashuka hadi kwenye database. Hapa hapa hapa. Umeona hapa DB database, your database name. Sasa hapa ndo tutaweka zile taarifa ambazo tulizisajili pale. Kwa kama unakumbuka database name tuliita SMM, alafu database username tuliita tena hivyo hivyo SMM, umeona SMM, then unaweka database password ambayo uliiweka pale. Then password for instance niliweka, yep. So nikishaweka hii, rudi hapa to save, okay? Una save changes. Sasa ukisha save changes hapa uko hatua ya mwisho. Kwa hiyo tukirudi hapa tukajaribu kutembelea domain yetu hii, tumesha set database, tumesha upload mafaili. Kama umefanya kila kitu vizuri, basi SMM itaload, itakubali. Ushanipata eh? Ikishakubali itafunguka. Umeona? Imefunguka hii hapa. Sasa wewe una login kama admin, then unaanza kufanya changes. So nita login hapa /wp admin. No, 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 no. Hii haitakubali. Yeah. Hii kwenye SMM hatutumii wp admin, tunatumia /admin. Okay, /admin. Sasa ukiwa umeinstall mara ya kwanza itakuletea kitu kama hiki kwamba default username ni admin, lakini pia na password ni admin. Kwa hiyo uta login then baadaye utabadilisha hizi taarifa. Okay? So ukilogin naona nadhani unaona tumesha login kwenye dashboard na inafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo sasa tukija hapa ndo kuna sehemu ya kubadilisha kila kitu. Kama wanyie ambao mnafanya hizi kazi najua hapa mnaelewa kwamba hii inakuwa ni hatua nzuri. Sasa cha kufanya sasa, kwa mfano kubadilisha logo, hizi logo, ukishuka hapa chini utaona kuna sehemu ya manage logo and search engine optimization. Logo ambazo unaziona kama hizi, ina maana za nika click then tukaja nikatafuta logo nyingine, labda tutafute logo ya RodLine, tuseme yeah, hii hapa. Tu upload logo hapa na favicon. Favicon ni kile ki icon cha ambacho kinakuwa kinaonekana kwenye browser pale. So hiki hapa mimi natumiaga hiki au hiki hapa, zote ni size moja. Hii hapa footer logo, logo ambayo inaonekana kwenye footer, yani huku chini nitakuonyesha kwa chini ya website yako. So taweka hiyo hiyo, hii ndio ionekane pale. Then ukishamaliza kuweka vitu vyako fresh, wewe unachofanya ni kusave. Hii inafanya kazi na kila kitu kiko fresh. Ita save, logo has been saved. Then sasa mtu atauliza kubadilisha username na password. Unakuja hapa hapa hivi. Unakuja hapa sehemu ya admin. Okay. Yep. So sometimes unaweza ukachange logo. Umeona inakuandikia hapa after you have changed the logo, clear your browser cookies and caches, uweze kuangalia kwamba je zimekubali. So nikitembelea hapa kwenye nani, unaona bado ipo. Lakini sasa kuna option ya kubadilisha hizi layout. Hii script inakuja na layout zaidi ya moja. Kwa hiyo Ukija hapa sehemu ya manage theme, hapa unaona kuna themes zaidi ya ngapi? Zaidi ya tatu. Kuna hii zaidi ya nne. Kuna hii, kuna hii, kuna hii ambayo ipo activated ni hii hapa. Labda tuseme mimi nimependa hii hapa. Hii, so nita click hii activate now, nita activate hii hapa. Kwa ina maana tukitembelea huku sasa hivi hii ita change, itakuja ile ya blue. Umeona? Yep. Umeona? Ya blue. Kwa hiyo wewe utabadilisha kulingana na unayoitaka. Labda wewe unataka white. Ukibonyeza white ukasave hii ya white, basi hii website itaload huku itakuwa inaonekana white kwa wateja wako. Umeona? White. Sasa mtu anauliza tena kwamba mbona logo hazijabadilika? Sasa hii hapa inatunza caches. Kwa hiyo ukitaka kuona logo zimebadilika unaweza kutumia hii incognito. Kwa mfano, nije hapa ni search Lodgens, hivi Lodgens, okay, lodgens.online. Hapa ina maana huku haina caches. Kwa hiyo ina maana itakuja ikiwa na logo zetu. Unaona? Inakuja ikiwa na logo ambayo tumeweka muda ule, lakini pia hata huku kwenye footer huku chini unaona logo ndo ile. Kwa hiyo utabadili, utabalance rangi kwa sababu kuna sehemu ya kuedit rangi na kila kitu kinaenda vizuri. Nadhani unaona. Sasa nadhani hapo umeshanipata. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye hii kama admin, tunaweza tukaanza kuweka vitu. Sehemu ile ya kuadd followers ni hapa hivi, kwa mfano hapa, wale ambao hawajui. Kwa kama haujui kutumia hii, nadhani itabidi utaongezea extra fee kwa ajili ya kuelekeza, kwa sababu hii tu ni kwa ajili ya promo ya watu wa hosting. Kwa hiyo unakuja hapa kwa mfano una create category, kwa mfano category tuseme tunataka category ya Instagram followers, Instagram followers, ndio iko on, alafu tuna create category, si ndio? Labda tu create category nyingine, labda YouTube subscribers, then unabonyeza add category. Umeona? Yeah. So utaandika tu wewe mwenyewe labda TikTok followers, then una click add category. Umeona? Sasa hizo tukija kwenye add service, categories zinakuwepo tayari. Kwa hiyo umeona labda tuna add TikTok followers. Hapa tuseme labda TikTok followers, alafu tuseme minimum amount, labda mtu anaweza kaweka kuanzia followers 1000, lakini maximum labda mpaka followers 100,000. Followers 100,000, okay? Sasa labda tuseme hii hapa bana ni kati ya followers 1000 hao wanakosti labda shilingi 30,000. Hawa 30,000. Kwa hiyo unaweka bei zako hapo, then hapa sasa utachagua API manual, kwa chague manual kwa mfano, kwa sababu sasa hivi hatuja connect na API, then hii inakuwa imekaa. Kwa hiyo tukija tukasema labda tuseme nataka nikuonyeshe kwa mteja zinaonekanaje hizi, ndio maana naweka hivyo. Labda tuseme YouTube subscribers, then tuseme hii tuache hivyo hivyo default, labda tuseme hapa 45,000 for instance. Then select fill manual, tutafill manual. Yani tukiandika manual ni kwamba mtu akishajaza taarifa wewe utamwekea, utamuongezea manual. Lakini kama una API za watu wa kuongeza followers, umeona add API provider, utakuja hapa utaandika API name, then utaandika API key, utaweka API URL, alafu utakuwa umeconnect direct hapa. Umeona? Na kuview APIs hii hapa, kuview orders ni hapa, kuview all users ni hapa. Lakini pia referral, kuna option ya referral pia, kama utahitaji kwa watu wakiwa wanafanya referral wanapewa bonus labda. Yep, so it's up to you. Kwa hiyo ukiamua iko hivyo. Labda number of levels unataandika hapo, then uta generate token. Labda tuseme hapa number of levels 10. Kwa hiyo ni click 10, umeona level 1 itakuwa labda level 1, labda mtu atapata 5, atapata 3%. Level 2 5%. Level 3 8%. Level 4, 10 zimekuwa nyingi. Level 4, tuweke tu 10. Level 5 labda 12. Level 6 15. Level 7 18. Level 8 20. Labda level 9 25, alafu level 10 30. Umeona? Submit hapo. Kwa hii itakuwa ni bonus level ya watu watakuwa naona wateja. Tuta login pia kama mteja tu uone mteja anaonaje. Kwa hiyo utahakikisha iko on hapa, Then inakuwa inaenda hivyo, hiyo hapo. Lakini nyingine kuna sehemu ya payment methods, kuna mifumo mbalimbali hapa ya payment ikiwepo na Flutterwave ambayo ipo Tanzania. Kama unatumia Flutterwave, hii hapa Flutterwave. Kwa hiyo unaweza tukainyanyua tukaipeleka mwanzo hapa. Ambazo hutumii unaweza ukazidisable kwa kufanya hivi, ukazidisable kama umezitoa ili zisionekane kwa front end. Umeona? Yep. So ticket hapa mtu atakaye submit ticket kwa ajili ya maswali, maulizo, vitu kama hivyo atapokea kuangalia hapa. Yep. So kuna sehemu ya base control, kuna color. Ukitaka kubadilisha rangi za site nzima ni hapa hivi. Rangi zote ziko hapa, kwa hiyo wewe ndo utaamua unataka kutumia rangi gani. So ziko hapo pia. Lakini pia manage theme tushaizungumzia, manage content. Sasa hizi content ndio sehemu ya kuedit haya maneno ambayo tunayaona haya hapa mteja anayoyaona huku. Haya, kubadilisha hivi grow your business winning, kubadilisha hivi kila kitu ukavibrand kwa your own words na text, ndo hapa umeona hero ile grow your business with SMM, labda with our RodLine plan. Kwa mfano tuandike hivyo ili uone plan, labda RodLine plan solution. Kwa nikija hapa nikisave hii na hizi picha, ukitaka kubadilisha una click hapa, ina maana hii hapa sasa hivi ita change. Umeona, badala ya with your SMM itaandika with RodLine plan solution. Umeona imekuja RodLine plan. Kwa hiyo unaweza ukacustomize kila kitu, kila kitu. Kwa kama pia ni mteja anaweza akaklik hapa register, mteja akaja akajisajili. Umeona Tanzania, weka password yake hapa labda, yeah, akaweka password yake. Yep. Yes, so the username is required. Hatujaandika username, labda tuseme RodLine TZ ndio username, password tuandike tena, andike tena password. Yeah, so submit. Yeah, umeona user dashboard imekuja, user dashboard imekuja, na hii ni ya mteja sasa, ambapo yeye akija hapa akibonyeza sehemu ya service ataona zile service ambazo tumeziweka. Umeona YouTube followers na TikTok followers. Umeona, kwa akichagua labda YouTube followers anataka kununua, anabonyeza order now, then atachagua yeye anataka followers wangapi. Umeona, kwa ataandika hapa, yeye ataandika labda followers 1000, atamwambia followers 1000 ni shilingi 45,000. Akisema 10,000 itamuongezea kulingana na ile ambayo tuliset kama umecheck pale. Then ameona labda anataka kuweka followers 10K, hapa anaweka link ya website ya Instagram yake au ya TikTok au ya YouTube yake au nini. Then baada ya hapo anabonyeza place order, inakuja mifumo ya malipo. Umeona? Yep. So bahati mbaya inasema maximum ni 5,000, kwa hapa tumeweka 10,000, kwa hiyo inabidi iwe 5,000. Ndio mwisho sisi tunalipa hiyo. Kama tulivyo set kule kwenye admin. Kwa hiyo nikiclick hapa tena, insufficient balance in your wallet, hana pesa. Kwa hiyo inabidi abonyeze hapa, abonyeze add fund. Kwa hiyo atachagua analipa kwa mfano kwa mtandao gani. For instance labda anatumia Flutterwave, labda tuseme huyu anaweka $10. Okay, atabonyeza check, then itamwambia pay now. Akibonyeza hivi mfumo wa malipo wa Flutterwave hapa utafanya kazi. Sasa bahati mbaya hatuja connect, ndio maana hau load. So nadhani nimeelezea mambo mengi sana kuhusiana na hii SMM panel ilivyo na inavyofanya kazi, na nikaona ni install kila kitu ili guys muweze kuona. Lakini kama pale tumejisajili, ina maana huku tukija kwenye dashboard tutaona user aliyejisajili ni user ni mmoja. So nikija hapa kwenye dashboard utaona kwamba user hii hapa one. Unaona, one user. Umeona? Na kuna mwingine anaweza kusema utakuwa unakuja una refresh hapa, unaona hili bango hili. Ukitaka kulitoa unabonyeza sehemu ya hapa base control, hili bango hii hapa una turn off hapa, turn off hapa ukaweka on, uka save, haitakuja tena ile bango. Umeona? So, saved it successfully. Na tukirudi home, ukibonyeza hii logo yako kuna sehemu ya profile. Hapa ndo utabadilisha taarifa za hii SMM panel yako. Badala ya admin labda niseme nitakuwa na login kwa kutumia RodLine, na hapa natumia RodLine. Then hapa badala ya hii admin@gmail.com niweke email yangu ambayo ni sahihi, for example, labda forward RodLine, rodline.co.tz, phone number, utaweka namba yako ya simu hapa, then London, tuseme Dar es Salaam, Dar es Salaam, it's okay. Then nita submit, nita save.
Yeah. Sasa upande wa password, ukishaisajili tutarudi tena pale pale. Tutarudi tena hapa kwa admin, utabonyeza sehemu ya password, then utakuja hapa current password inakuwa ni admin. Okay? Then new password, sasa utaweka password yako. Unaona? Yeah. So ukisave changes na maana tumebadilisha password hapa. Umeona? Sasa bahati mbaya imesema password doesn't match. Kwa hiyo yeah. So unabadilisha password hapa in short. Kwa hiyo tuseme turudi hapa ni kuonyesha kitu cha mwisho. Kwa mfano huyu mteja tukirudi kwenye dashboard tutaangalia user ni mmoja. Kwa hiyo tukija kwenye all users hapa ndio utaona huyo user ambaye ni huyu hapa. Umeona? Yep. Sasa ukija ukaclick hapa balance unaona ana 0. Kwa hiyo unaweza nikaclick hapa custom rate, ndio ile sasa jinsi ya kumuongezea labda balance. Labda Instagram follower, unaweza ukaja huko select service, price tuseme $10. Okay, service hatujachagua hapa, add service, select category service. Tulikuwa tujatengeneza service eh? Service tumeshatengeneza bana. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kama utatumia API sawa, kama utatumia hii ya kawaida sawa. Kwa hiyo mteja ana uwezo wa kutumia hii sasa hivi. Umeona, ana uwezo wa kutumia hii. Kwa bahati mbaya mfumo wa malipo haifanyi kazi. Kwa hiyo tunaweza tukatumia labda hii ya cash. Hii hapa ni ya cash hii hapa. Labda tuseme hii tunaweka $1,000. Hii ni ile ya cash ya kawaida, yani ambayo sio ya mfumo wa malipo hii. Kwa kubonyeza pay now atalipa kwa kawaida. Umeona? Labda beneficiary name, labda Rogers, labda account number, tuweke hata namba ya simu. Okay. Yep, so tuseme confirm now. Hii ikiwa confirmed hapa, umeona status pending, na maana huku wewe utahakikisha amekuwekea hela, na ukija hapa sehemu ya orders, all orders, utaona deposit order pending, kwenye pending order nadhani itabidi ije ile order. So kama haiji unaweza ukavisit hapa kwenye dashboard, then tukacheck hapa why is it not coming. Okay. Yep. So let's check it out. Yep. Lakini everything should reflect. Sometimes kama hazijaja hizo, una uwezo wa clear caches then ukaangalia. Na ikishindikana sasa kuna kitu kinaitwa cron jobs. Kwa hiyo ngoja nikizungumzie. Kuna ile option ambayo tuli disable ile ndo cron job ambayo inakuwa inafanya kazi kusynchronize huku kwa user pamoja na ina synchronize kwa user pamoja na kwa admin. Okay? Kwa sasa unakuta hapa hatuja set cron job ambayo inafanya mawasiliano kati ya admin na user. Ndio maana unaona hiyo order haijaja. Kwa hiyo itabidi sasa tuje tuseti ile cron job. Okay? Kwa hiyo tunaweza tukatafuta ile link ambapo ipo kwenye setting. Okay, ipo kwenye setting, nadhani kwenye setting ya yeah. So anyway, sitadili sana na hiyo cron job. So kama utakwama kwenye cron job, please utacomment kwenye comment section below, nadhani nitakuonyesha. Lakini pia kama utaingia YouTube ukaangalia jinsi gani ya kuseti cron jobs kupitia ile link ambayo ilikuwepo pale, ukaja kwenye panel yako ukaangalia option ya cron job iko sehemu somewhere hapa hivi, umeona kwenye advanced kwenye cron job, utakuja hapa kwenye cron jobs, then utaweka zile link ambazo utaziona pale zilikuwa zina display, utaweka email yako hapa, then utaseti 1 minute, then utaweka ile command ya cron job 1, then utaweka command ya cron job 2. Hiyo inachofanya ni kusynchronize website yako pamoja na user, ili taarifa ziwe zinaenda. Kwa mfano sasa hivi unaona tumeweka order kwa user lakini kwa admin haijafika. So thank you very much. Ukinunua RodLine Hosting, hii script unapata free.